Watu wawili wamefariki huku wengine watatu wakiwa hawajulikani waliko baada ya jaribio la kuwatoroka walinda usalama kwa kuogelea kutibuka. Inadaiwa wawili hawa walikuwa wakivua samaki katika bwawa la Ndakaini lililoko katika kaunti ya Murang`a, hatua ambayo ilikuwa imepigwa marufuku. Na humu jijini Nairobi, jengo la ghorofa tatu limeporomoka katika eneo la Kitengela na kusababisha hasara kubwa. Taarifa hii na nyinginezo ni katika taarifa za mseto wa kaunti na Mary Kilobi.
Biwi la simanzi limekumba kijiji cha Ndakaini Gatanga katika kaunti ya Murang`a baada ya miili miwili kupatikana kwenye bwawa la Ndakaini. Wawili hao walikuwa miongoni mwa kundi la wanaume watano waliokuwa wakivua samaki katika bwawa hilo licha ya uvuvi kupigwa marufuku. Jaribio la wawili hao kukwepa kukamatwa na maafisa wa usalama liliambulia patupu baada ya wao kushindwa kuogelea katika harakati za kukwepa mkono wa sheria.
Na huyu kijana tulikuwa tunampenda sana, na Mungu naye akamchukua. Na hakuna chenye cha kusema mingi. Tuko na huzuni sana kwa sababu tangu takaa hapa chawahi kuona ile matendo ile ambayo yanatendeka siku ya leo. Wakati tulisikia alistuliwa na askari wa maji na wakaanguka demu.
Jengo la ghorofa tatu limeporomoka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hapo jana ikiandamana na upepo mkali katika eneo la Kitengela. Walioshuhudia kisa hicho wanadai kuwa wajenzi hawakutumia vifaa vinavyohitajika katika ujenzi wa jengo hilo. Mmiliki wa jengo hilo anadaiwa kutoweka kwa kuhofia adhabu kali ya sheria. Na wakulima katika eneo la Rumuruti, wilaya la Laikipia Magharibi, wanalalamikia hasara kubwa waliopata baada ya mashamba yao kuvamiwa na ndovu wiki iliyopita. Wakulima hawa wanasema kuwa mimea yao imeharibiwa na ndovu ambao wametoroka mbuga wanayopakana nayo. Juhudi za kupata msaada kutoka kwa shirika la uhifadhi wa wanyamapori zimeambulia patupu. Aidha, wanasema kuwa wamepata hasara ya mamilioni ya pesa.
Na tunaajiri watu takriban ya watu karibu 100 area hii. Kwa sasa kama mashamba yanaharibika namna hii na chakula ile tunafikiria tunawalipa nazo, chakula ile tunafikiria tunawalipa nayo inaharibiwa na wanyama, tunaona hata hiyo watu hata wao wenyewe hata wao wataumia kwa sababu hatakuwa na ajira.